Hapa kwa Mkapa, lakini hamjapiga hatua ya kwenda nusu fainali. Una lipi la kuzungumza?
Maajabu ya mpira yako aina hii, maajabu ya mpira yako aina hii. Leo tumekuja tumepiga ndimu kubwa sana, wa South Africa wameshangazwa na tulichokifanya. Wao wametumia kule, kwa sababu hata Makonde anasemaga kauli yake kwamba yeye kwao, umeona, kila munu awe na kwao. Yeye ameshakuwa na kwao, kacheza vile, na sie kwetu tumekosea sehemu ndogo tu wa kupata goli moja tu la kuweza kubatilisha ushindi wao. Kwa hiyo tumekosa hiyo, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko waliotengeneza kwao wale wakiwa kwao. Sie tumetengeneza nafasi nyingi nzuri na tumepiga mpira mzuri huku tukiwafunga, lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa sifa za kuqualify kwenye hatua hii.
Kila msimu ambao Simba wanafika katika mashindano ya klabu bingwa wamekuwa wakishia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tuseme kwamba Simba nyie mtakukuruka, lakini robo fainali ndio mwisho.
Kwa wakati huu tunasema ndani ya miaka mitatu minne tumeingia robo fainali. Ili haya mashindano uchukue ubingwa na uweze kucheza fainali, lazima kila hatua ufike hatua ya robo fainali, yani utoke kwenye makundi uingie robo fainali, nusu fainali. Kwa hiyo sisi huu ni hatua nzuri ya sisi kuelekea kwingine, kwa sababu matokeo tuliotoka nayo leo hakika kwamba inawastaajabisha hata waliotegemea kuja kucheza na Simba hapa.
Kabla ya mechi kila shabiki wa Simba ukimfuata ukimuuliza anakuambia tunaenda kupindua meza kibabe, na wengine wakaenda mbali kabisa wakabashiri idadi ya magoli 5, kitu ambacho hatujakiona hapa kwa Mkapa, aliyakuwa kipindi cha kwanza mlipata nafasi nzuri tu.
Kwa kawaida leo ilikuwa tuwapige hata magoli 9, 10. Umeona? Tumekosa nafasi nyingi, kama John Bocco amekosa nafasi moja yeye na kipa, lakini hatulaumu kwa kuwa sisi watu wa mpira. Hata mpira ulivyoisha tumeona mashabiki wote wakipiga makofi, na hatukuwa kama wenzetu ambao wakiwaga mpira kama vile wamekosa matokeo wanaanza kulia na kusikitika kuja kuongea hapa vitu sivyo kuhusiana na wachezaji wao. Huu ndio ukubwa wa Simba. Tumekosa nani matokeo, lakini wachezaji wamejituma kinamna gani tumefikia hapa. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Hii ndio tunasemaga kwamba kobwi na umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku midevu yao inaungua. Wanajifananisha na mtu aliyofeli chuo alafu anarudia mtihani anafeli kwa maksi ndogo na
Nisemani bwana,
Hebu unazungumziaje matokeo ya leo?
matokeo leo kwa kweli Simba ametusikitisha kwa mara nyingine tena. Tunatoka kwenye mchezo kwa asilimia kubwa tumecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, ila matatizo madogo madogo yaliyotokea ndio sababisha tutolewe. Ila hii timu hii kwa kweli natuma, kwa sababu sio timu sisi ya kututoa, na ndio maana hii timu yale tuko tunafunga zaidi ya goli 7. Wachezaji wote wamecheza vizuri, matatizo madogo madogo wachezaji wetu hususani Mugalu. Mugalu leo yani muda mwingine alikuwa anajisahau, alikuwa anacheza mpira sio, alafu refari naye katuua refari. Umeelewa? Kabeba sana kwa sababu muda mwingine foul za wazi, penalty anazikataa. Umeona bwana? Sasa unategemea nini shehe? Unaona hapana yule jamaa amecheza nini? Mamelodi Sundowns wale wametolewa kule kwao. Ndio moja moja kule. Umeona bwana? Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira tumeonyesha. Wale waliokuwa wanasema kwamba Simba watapoteza, tumechukua mpira, tumecheza mpira, tumecheza vizuri, ila ishara tutajipanga kwa wakati ujao.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea sasa katika kulitafuta kombe la Vodacom Premier League na kombe la FA?
Mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi, mashabiki wenzangu wa Simba popote walipo na popote nitakapokuniona kwenye klipu hii, tutulie na imani, tuna nguvu zetu tunarudisha kwenye kombe la letu hili la Ndondo na pamoja na kombe ya Azam Federation, ili mradi mwakani tuendelee tena. Na wale ambao wanaoshabikia Kaizer Chiefs au Kauza Chiefs wanajijua wenyewe au Autopolo, naona leo wameaibika na wabebi ubingwa. Yaani kwanza umetutia hasira miaka 20 baada ya miaka 10 ijayo ubingwa.
Neno moja kwa Mugalu.
Neno moja kwa Mugalu, ajirekebishe Mugalu. Mugalu kaje ajirekebishe Mugalu. Ajirekebishe Mugalu kwa sababu tayari tushatoka, lakini kiukweli tunatakiwa viongozi mo popote unaponisikia na benchi lote la ufundi watutafutie striker. Pesa tulizozipata kuanzia hatua ya makundi, hatua ya fainali, uuzaji wa jezi, hatukosi, watutafutie striker. Striker Simba shida. Striker Simba shida. Watutafutie striker tusonge mbele.
Asante. Dakika 90 zimetamatika hapa kwa Mkapa na matokeo ni Simba Amepata ushindi wa goli 3, lakini ni matokeo ambayo hayamvushi kuelekea hatua ya nusu fainali. Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wanatamba ya kwamba wanaelekea kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini imekuwa tofauti. Niko na mashabiki wa Simba ambaye mnamfahamu kama ni mnaangalia sana interview. Inakuwaje kaka?
Mambo si mabaya sana, lakini riziki haikuwa yetu. Mwenyezi Mungu anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliyejibika kwenye sehemu yake, haipaswi kumlaumu mtu. Riziki haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu. Naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu. Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.
Bana, inakuwaje?
Bana poa.
Pole kwanza kwa kutolewa katika Champions League.
Mimi nakwambia hatuna uzalendo Tanzania. Kila siku timu yetu itaishia hapa. Sio hii Simba tu, hata nyingine itaishia hapa kwa sababu hatuna uzalendo sisi wa Tanzania.
Ndio.
Hatuna umoja, hakuna umoja ambayo wa Tanzania tunashiriki kwa kimataifa kuungana kuwa kitu kimoja. Leo hii watu wa mlangoni hatuhujumu, watu wanaingia kule wanafanya mambo yao, wakati leo wanajua kwamba wale ni wageni Tanzania. Wao tukaenda kule wanatufanya fitina, wanafanya vyovyote wanavyotaka wao, ila leo sisi wa Tanzania wenyewe tunashindwa kubebana hapa. Mtu anapita kabisa anaenda bana anafanya mambo yake ya kamati. Inakuwaje? Mimi leo nina hasira sana na
Sasa umesema uzalendo, uzalendo ni kwa upande gani yani? Leo ongea sasa hivi watu wanakutazama.
kwa mimi ni Mtanzania yoyote ambaye anaona timu yake inashiriki kimataifa ni mzalendo, ni Mtanzania. Simaanishi Yanga, simaanishi Namungo, simaanishi mtu yoyote. Yoyote ambaye anakuwa Tanzania ni mtu ambaye ni mzalendo. Anataka na kitu kimoja ambaye hata kama sio Simba ambaye inashiriki huko, hata ikiwa Namungo, hebu ungana na yule mtu Namungo, nenda kule mpaishe juu. Sio tu kuja kumkanya, yani sio kuja kumkandamiza nyumbani kwako afu unajua wewe mzalendo Mtanzania. Leo inaniuma sana. Inaniuma.
Malengo ya Simba yalikuwa kufika fainali, nusu fainali na kuchukua kabisa hili taji. Sasa hivi Simba mipango iko wapi sasa, kwa sababu mshatoka?
Kwa sababu tumeshatoka, tunaegemea nguvu yetu ligi kuu, tunaegemea nguvu yetu FA, yote tunahakikisha tunachukua hizo kombe. Ili nafsi zetu sisi ambao mashabiki zikae sawa, nafsi zetu sisi mashabiki tusahau ambaye vidonda ambavyo tulikipata leo hii. Lakini na imani Simba bado iko vizuri, Simba bado imejipanga, Simba imecheza mpira mwingi. Yani by the way, yani wale angetufunga goli kule chache. Mimi na imani leo angetoka. Na imani mimi natoka.
Kulikuwa Kaizer Chiefs leo walikuwa na baadhi ya mashabiki ambao waliwapata hapa hapa nchini Tanzania. Unawaambia nini mashabiki wapya wa Kaizer Chiefs ambao wanapatikana nchini Tanzania?
Mashabiki wapo waendelee tu enda nao huko, ila naambia kitu kimoja. Wao hata kama leo wameshangilia Kaizer Chiefs, sawa? Sisi hapa ndio Simba ambaye tunawakilisha nchi na tunaendelea kuwakilisha nchi kwa sababu mwakani tunaenda tena. Tunahakika tunachukua FA, tunachukua ligi kuu. Wao watajua wenyewe wameshangilia huko, wamefanya nini, ila naambia kitu kimoja, hata mshindi wa pili hawapati mwaka kwenye ligi.
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Simba leo, unadhani Afrika sasa wataanza kuiogopa Simba kwa sababu Simba
Ni lazima, ni lazima, ni lazima, kwa sababu unapata pointi 3, unapata magoli 3 nyumbani kwako, sawa? Ila mimi nalia na watu ambao hawa security wa TFF wanakuwa na namna gani? Mbona watumie akili jamani? Mimi nimegombana na mtu mmoja wa TFF leo hii, nimeingia uwanjani.